Taarifa itakayosema tunawafungia Simba mashabiki wao kuingia uwanjani zaidi ya miaka 3 au maisha.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ushindi ni ushindi. Kwanza lazima tumpongeze Simba Sport Club kwa namna alivyocheza, kwa namna alivyopata alama tatu. Yote yaliyojiri ni jambo la kawaida tu kwenye football, lakini kikubwa lazima tumpongeze Simba kwa kupata alama tatu, kwa kuwa kwenye nafasi ya pili kwenye kundi lake. Nafikiri ni nyakati nzuri kwake, ila na kazi ya ziada ya kufanya kuelekea hatua ya robo finali. Yeah.
Kitendo cha kuvunjiwa viti, vurugu zilizotokea, hili unalizungumziaje pia?
Tunalaani vikali. Tunalaani vikali. Nimeamka na simanzi kubwa. Nimeamka na huzuni kubwa. Na ndio maana leo unaona namna nilivyokuwa navizungumza jana na leo ni tofauti. Kwa sababu kitendo kilichofanywa na mashabiki wa Simba ni kitendo cha kiushamba sana. Ni kitendo ambacho sisi kama Watanzania, sisi kama wadau wa football tunalaani sana vikali kitendo alichokifanya Simba Sport Club. Pia lakini nataka kuambia jeshi la polisi.
Wamefanyaje?
Jeshi la polisi mmetoa taarifa kwamba Waarabu ndio wamehusiana na zile vurugu. Waarabu ndio walong'oa viti. Jeshi la polisi utafiti huu mmeutoa wapi?
Picha zinaonyesha
Jeshi la polisi nguvu hii ya kusema kwamba Waarabu ndio wameng'oa viti mmeipata wapi?
wao ndo walikuwa uwanjani wanalinda.
Jeshi la polisi kikweli hapa wametukosea. Lakini mimi naamini jeshi la polisi wameweka uzalendo. Jeshi la polisi wameshindwa kusimamia haki, wamekwenda kuweka uzalendo mbele. Haiwezekani mashabiki wa timu ile ya Tunisia wawe 7. Alafu viti zaidi ya 260 kufanyaje? Kuvunjwa. Zaidi ya viti 260 kung'olewa.
256.
256. Unatuambiaje kwamba watu 7 wana nguvu ya kung'oa viti 266? Hemu tuwagawanye wale watu 7, chukua watu 266 gawanya kwa 7.
Kumbe walikuwa saba.
7. Nyie mkuona?
Wananchi pia walikuwepo kule.
Wale pia ni wananchi wa Tunisia.
Watu wanasema Yanga Afrika ndio ambao walifanya hichi kitendo.
Wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema.
Maoni ya mashabiki.
Hakuna mwana Yanga anaweza kukaa lile jukwaa. Lile jukwaa la wauni.
Wauni.
Hey. Kwa hiyo jeshi la polisi linapokuja na taarifa kama hii, ije na takwimu sahihi, ije na ushahidi sahihi.
Kwani una mashaka na utendaji wa jeshi la polisi?
Sina mashaka nalo, na ndio maana nalipongeza jeshi la polisi kwa kuweka uzalendo mbele. Na ndio maana na visapoti vyombo vya habari kwa kuweka uzalendo mbele. Watu walioangalia mpira kwenye TV wanasema, sisi mbona tukuona vurugu? Sisi mbona tukuona viti vinangolewa? Maana yake ni nini? Maana yake hata wale waliokuwa na dhamana ya kuonyesha mpira walikwenda wakakata kile kipande cha vurugu ambacho Simba na Waarabu walishirikiana kungoa viti. Mimi niseme tunalaani sana hivi vitendo. Tunawalaani wale Waarabu, lakini pia tunalaani wana Simba. Kwa sababu hebu tutembee na kauli ya jeshi la polisi kwamba Waarabu ndio walongoa viti. Tutembee na kauli ya jeshi la polisi kwamba Waarabu ndio walofanyaje? Walongoa viti. Lakini jeshi la polisi lazima lijue na lazima liangalie vizuri kwamba Waarabu walikuwa kwenye floor ya chini na viti vinatoka wapi? Juu. Waende wakatudhibitie kwamba kiti kinarushwa na nani? Mwarabu. Sisi tuna imani sana na jeshi la polisi. Tunaamini wana vitengo tofauti tofauti. Kuna vitengo vya intelijensia vipo vya kuchunguza yale matukio. Sawa? Waende wakafanye kazi, sio watoe taarifa tu kwa sababu ya kiuzalendo. Lakini leo wanahabari wote wameshindwa kuripoti kwamba si wana Simba ndio wameng'oa viti. Ndio maana mimi nasema tunaipongeza serikali kupitia jeshi la polisi, lakini pia tunapongeza wale watu waliopewa dhamana kuonyesha mpira, maana yake Azam Media, lakini pia wanahabari wote waliokuwepo uwanjani alafu wakashindwa kutoa taarifa sahihi kwa watu waliong'oa viti. Lakini niwaambie wana Simba, hii ni tabia yenu
Kung'oa viti.
na hiki mnachokifanya ni endelevu. Sisi hatushangai kama Watanzania. Sisi kama wana Yanga tushangai.
Sio jambo geni.
Sio jambo geni wana Simba kung'oa viti. Ni jambo ambalo tabia imezoeleka. Na nyinyi wanahabari ndio mliokuwa wa kwanza mechi ya Yanga na Simba miaka ile Kutuletea taarifa kwamba Simba ameng'oa viti.
Na jana imejitokeza.
Na jana imejirudia, sio imejitokeza, imejirudia. Maana kuna kujitokeza na kufanyaje? Na kujirudia. Jana imefanyaje? Imejirudia. Lakini unajiuliza, lile tukio limefanyika ndani ya dakika 10. Jeshi la polisi liko wapi? Wakati ile mechi ya Yanga na Simba, lile tukio linatokea la kung'oa viti kwa mashabiki wa Simba, ndani ya dakika 3 jeshi la polisi lilifika na walichukua hatua. Lakini jana polisi walichukua hatua gani uwanjani?
Unamaanisha nini? Mbona kama unazunguka hapo ndugu yangu? Hebu sema ukweli.
Mimi nalipongeza jeshi la polisi kwa kuweka uzalendo mbele, kwa kushindwa kusimamia haki.
Haki haijafanyika.
Haki haijafanyika.
Haki gani?
Na ukitaka kujua kwamba haki haijafanyika, nenda kaangalie taarifa ya jeshi la polisi, alafu nenda kaangalie taarifa ya wizara. Maana yake ni nini? Jeshi la polisi limeshindwa kupata muda kulitafakari ile tukio, wizara imepata muda kulitafakari ile tukio, wizara imekuja na taarifa sahihi. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi.
Sheria mwanasheria.
Ni mtu wa sheria, amekaa na watu wake, ameangalia video zinazosambaa mitandaoni, lakini pia ameiomba mechi kupitia SuperSport, ameona matukio yote. Na ndio maana ukisikiza taarifa ya wizara inasema tunaiomba TFF iandikie barua Simba, wao ndio wanatakiwa wajibike kulipa gharama za ule uwanja.
Sasa wao si wenyeji wa mchezo, utawapata wapi Waarabu washaondoka sasa?
Jeshi la polisi linasema walovunja viti ni nani? Ni Waarabu. Taarifa ya wizara inasema Simba inatakiwa wajibike kulipa nini? Gharama za ule uwanja.
Kumbe kuna sehemu inasema jeshi la polisi ndio wahusika.
Alafu ngoja ngoja ngoja. Alafu taarifa ya jeshi la polisi inasema wale watu walovunja vile vitu wakamatwe. Maana yake ni nini wizara? Maana yake wanajua kwamba wale watu wako nchini Tanzania. Maana yake wale watu ni Watanzania na ni mashabiki wa Simba Sport Club. Si unanielewa Sanga?
Kuelewa?
Taarifa ya wizara umeiona? Nenda kafanye comparison kati ya taarifa ya wizara na taarifa ya jezi ya nini? Ya jeshi la polisi. Tofauti kabisa.
Zinakinzana. Eh?
Sanga, sisi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON.
Chani pia.
Tunakwenda kwenye mashindano ya CHAN. Na katika hayo mashindano tunategemea uwanja Benjamin Mkapa ndio utakuwa uwanja bora kwenye viwanja vyote na kwenye nchi zote zilizopewa nini dhamana kuonyesha mashindano. Leo wana Simba wamevunja taswira ya Watanzania.
Wamechafua.
Leo wana Simba wamechafua taswira ya Watanzania. Leo wana Simba wameshindwa kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inataka
Rais wa Tanzania amekwenda kutoa zaidi ya bilioni 34 kwa marekebisho kwa uwanja kufanyiwa ukarabati. Lakini leo wana Simba wanaamua kutumia nguvu zao, wanaamua kutumia maarifa yao madogo kwenda kutokuunga jitihada za nani? Za Mheshimiwa Rais. Tunalaani sana hiki kitendo alichokifanya wana Simba. Lakini bado tunasubiri taarifa kutoka TFF.
Simba pia hawajatoa taarifa.
Bado tunasubiri taarifa kutoka CAF.
Kwani unategemea pengine kutakuwa na rungu zito kwa Simba kwa kile kitendo ambacho kilifanyika kutoka CAF?
Mungu mmoja, Simba lazima afungiwe. Mungu mmoja, Mungu shahidi.
Afungiwe kufanyeje? Kuingiza mashabiki uwanjani au apigwe faini? Afungiwe kufanyeje?
Sasa kupigwa faini sio kufungiwa. Kupigwa faini sio kufungiwa. Kuna kufungiwa na kupigwa faini. Kwanza taarifa elekezi imeshatoka kwenye wizara. Hakuna mtu wa kuipinga tena kwamba Simba wanatakiwa wafanyaje, wawajibike kufanya marekebisho ya vile vitu vilivyofanyaje, vile viongolewa. Sawa? Lakini kuna taarifa kutoka TFF tunaisubiri.
Inasemaje hiyo?
Lakini pia kuna taarifa kutoka CAF tunafanyaje, tunaisubiri. Na sisi kama Watanzania tunasubiri taarifa itakayosema tunawafungia Simba mashabiki wao kuingia uwanjani zaidi ya miaka 3 au maisha.
Ah, roho mbaya sasa.
Sio roho mbaya.
Kutakuwa hamna mpira hapo.
Sio roho mbaya. Sio roho mbaya.
Kufungiwa maisha.
Hey, kwani haiwezekani kufungua miaka 5? Haiwezekani.
Mechi tatu labda.
Usiseme mechi 3.
Kwani kimetokea kifo pale ndugu yangu?
Wewe hujaona yule mshabiki wa ile timu kwamba amebebwa na machela amepelekwa hospitali? Na jeshi la polisi limethibitisha taarifa kwamba palikuwa na majeruhi
Mbona wewe mashabiki wa Yanga Afrika kule Kongo wamepigwa, wametolewa damu, wametekwa, lakini hatujasikia hivyo vitu.
nje ya uwanja, nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Hey. Lakini tukio la jana limefanyika ndani ya uwanja ambao dunia nzima kupitia SuperSport imefanyaje? Imeona. Afrika nzima kupitia SuperSport imefanyaje? Imeona. Ingawa huku kwetu Tanzania Na nchi ambazo zinatumia mpira kuangalia kupitia Azam hawakuona kile kipande.
Uzalendo.
Sio, umeelewa? Ndio maana mimi kauli yangu nasema nalipongeza jeshi la polisi, pia naipongeza taasisi ya Azam Media, lakini pia nawapongeza wanahabari kwa kuonyesha uzalendo kwanza, kwa kushindwa kusimamia nini haki.
Mbona wameripoti?
Wapi wameripoti?
Si ndio zile clip ambazo zinasambaa mtandaoni?
Mimi ninachotaka kusema, kwa nini Azam Media waliamua kukata lile tukio? Watu walioangalia mpira kwenye TV zao na ni wateja wao hawakupata muda kuliangalia yale matukio. Au kazi ya Azam ni kuonyesha mpira dakika 90 tu, kwenye vurugu hawaonyeshi? Sanga, tunakubali kwamba Mwarabu ndo wa kwanza kuanzisha vurugu na Mwarabu amempiga mpaka refari. Lakini kama kisa kwa kuwa amempiga refari, na nyinyi mashabiki wa Simba mtakuwa muingilie. Mara ngapi nani media zinamuonesha Matola akienda kuanzisha vurugu kwa wale jamaa?
Lakini amepigwa mzao.
Walichokifanya Simba sio uzalendo.
Na Waarabu pia
Walichokifanya Simba ni kuitia hasara Tanzania. Walichokifanya Simba ni kudumisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini walichokifanya Simba ni kuharibu miundombinu ya Watanzania na walipa kodi wote. Sawa, tunalaani sana vitendo hivi walivyofanya Simba Sport Club.
sio vya kiungwana.
Ni vitendo vya kishamba. Na wao wenyewe ukiwapa maiki wanakuambia Mwarabu ndo kafanya vurugu. Sawa. Watu saba wanawezaje kung'oa viti 264?
56.
256? Inawezekanaje? Sawa, kama anang'oa Mwarabu, nyinyi kama wana Simba, nyinyi kama wenye nchi ya Tanzania mnawaangaliaje?
Baya ubwela unafanya kazi hapa.
Sawa, wana Simba mmewacha jamaa wang'oe. Jeshi la polisi liko wapi? Sawa, jeshi la polisi liko mbali. Wale sijui si watu sijui nini wako wapi? Au kazi yao kuangalia mashabiki tu hivi? Mimi wakati naangalia mpira nikawa namuuliza swaiba wangu wa pembeni hapo wa Simba. Namwambiaje, hivi kazi ya wasichoti ni nini? Wamekaa kwenye vitu wanaangalia mashabiki. Kwa mfano, mashabiki wakifanya vurugu, wao wanatumia njia gani kwenda kuamuru zile vurugu wakati kuna wavu? Waarabu mpaka natafuta njia kutokea, wanapigwa viti. Halafu mnakuja watu tunasema uzalendo kwanza, uzalendo kwenye mauaji. Mimi niwaombe sana wana Simba. Moja, kama taasisi yao iombe radhi. Lakini pia niwaombe wana Simba, wachezaji wazawa wa nchi yetu wakienda kule Tunisia wasende nao.
Kwa nini?
Waende na wachezaji wageni, waende nao. Kikitokea cha kutokea ni wageni.
Hali ya hewa kule itabadilika.
Sana sana sana.
Kisasi.
Kwani kisasi si haki kulipa?
Wale Waarabu kisasi ni haki.
Kisasi kulipa si haki? He. Sasa kuna ajabu gani Simba naye akina kulipiwa kisasi?
Kwa tutegemee kuona kitu kama kile kule tu.
Mimi ninachoomba wana Simba, wachezaji wetu ambao tuna mipango nao kwenda na AFCON, kina Zimbwe, kina Kapombe, kina Kibu Denis, kina Barua na kina Manula, waache.
Wakaumiza wengine Dosa. Huu sio ungwana pia unaufanya.
Uungwana ni upi? Uungwana ni upi?
Kwa nini wengine waachwe?
Ni wa Tanzania, si unataka uzalendo? He.
Mzani ubalance.
Si unataka uzalendo? Ndio huo uzalendo wenyewe.
Dosa, vitendo kama hivi vinavyotokea unadhani vinaleta taswira gani na picha gani nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kwenye zile mamlaka za kusimamia mpira?
Na mimi nilichokisikia, ile timu ambayo itakuja kucheza na Simba hapa Constantino sijui imeandikia barua CAF. Wamesema uwanja wa Tanzania Benjamin Mkapa sio rafiki. Tunahitaji uwanja neutral tukacheze mechi yetu na Simba. Kwa hiyo na Simba moja kwanza ajiandae kisaikolojia. Mechi ya marudiano zile ya Constantino haiji kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini la pili, taswira inapoteza watalii. Leo hii nchi yetu kuwa na wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Kuona wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, wachezaji kama kina Fernandez Mavambo, haikuwa kwa bahati mbaya. Moja ni amani ilikuwepo kwenye ligi yetu, lakini pia ubora uliokuwepo kwenye ligi yetu. Sawa, lakini wanasimba wameamua kuondoa taswira ya amani, wameamua kuleta taswira ya nini? Ya mapigano. Ndio maana sisi tunasema kama Watanzania tunalaani sana ushamba uliofanywa na wana Simba Sport Club. Ushamba wa kitoto.
Tabia za hovyo
Tunalaani sana. Wana Simba mna haki ya kutukana, mna haki ya kusema lolote, lakini kwenye hili siwaungi mkono.
hata kidogo, sio vitu vya
Wao ndio watu wa kwanza kulalamika wakifanywa sitomfahamu kwenda kukimbilia kwa rais. Wao baada ya mechi ya Yanga na Simba wamesema wamedhulumiwa, wakamuomba rais wa nchi kama vipi tuame ligi. Haiwezekani mtu mmoja anamiliki vilabu 7. Si ndio hawa? Lakini wao wamefanya vurugu, mbona hawaombi mheshimiwa rais?
Lakini pia ikumbukwe kwamba wazee mara baada ya kuwepo kwa zile tetesi za GSM walitoaga kauli kwamba watavunja viti. Basi wanatekeleza yale ambayo waliongea.
Ndio maana ukisikiliza taarifa kutoka wizara haina kona kona. Inasema hawa watu sisi tunawajua. Hawa watu wakamatwe. Kwa sababu nyinyi hamwezekani mkafungwa na mtani wenu mkasema sisi tunaenda kung'oa vitu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ahadi ya Simba imefanyaje? Imetimia kwa tafsiri sahihi.
Ahadi ya wazee, sio Simba.
Wazee wa timu gani? Wazee wa wapi?
Wale wazee wa Simba ambao ni mashabiki na wanachama, lakini sio Simba.
Simba ni mnyama. Ukitaka tafsiri sahihi ya Simba, Simba ni mnyama. Lakini wale wanaozungumza ni watu wa Simba ambao tunafsiri kama ni Simba. Wamesema itafikia kipindi tutang'oa viti. Na jana amefanyaje? Na sisi tunawaomba vile vitu, uwanja sio wenu wala nyinyi sio walipa kodi peke yenu, lipeni.
Watengeneze.
Tuone wabishane na taarifa ya wizara hao. Na mimi ninavyomjua Profesa Palamagamba Kabudi ni mtu wa sheria, ni mtu alonyooka. Na mimi alivyoletwa kwenye wizara ya michezo nikanyanyua mikono juu, nikajua kwamba hapa sasa sheria inafanyaje? Inaenda kufuatwa. Kwa sababu msimu uliopita kabla ya Mheshimiwa Kabudi, waziri wa michezo alikuwa ni mwanachama na ni shabiki wa Simba. Sasa jambo hili kama lingetokea, lakini kwa kuwa Palamagamba Kabudi ni mtu wa sheria, ni mtu mwenye kusimamia haki, ameshatoa taarifa mapema na amemwambia katibu mkuu wa wizara. Tunafahamu naye ni Simba. Wewe ndio hujui. Tunafahamu Mheshimiwa Gerson Msigwa ni Simba. Tunafahamu hilo. Basi aendelee. Aendelee haraka kutupa taarifa. Aendelee haraka kuwapelekea taarifa Simba, kuwapelekea taarifa TFF, na walipe ndani ya siku 7. Uwanja usipo kwenye marekebisho, walipe ndani, na kama ikiwapendeza serikali, ikiwezekana Simba situmie tena uwanja nini wa Benjamin Mkapa.
Jeshi la polisi limekemea, wizara imekemea, waandishi wa habari pamoja na wadau wa soka wamekemea, lakini hatujasikia taarifa kutoka kwa klabu. Hii umeichukuliaje? Simba kama Simba.
Watatoa tu taarifa. Simba wanamtafuta mchawi ni nani? Kwa sababu pale mpaka viongozi wa Simba walifika kwenye ile vurugu. Mimi kwa bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye jukwaa la Orange. Kwa hiyo tukio kwa naliona vizuri. Hata wakitaka mimi niwe shuhuda nawapelekea. Kwamba waliongoa viti ni watu wa Simba. Lakini naamini Simba inajitafuta, Simba itatoa taarifa rasmi ya ile tukio.
Tukiachana na vurugu, dakika 90 ulizionaje?
Hazikuwa bora za Simba. Hazikuwa bora. Wamecheza hovyo kabisa.
Kikubwa alama 3.
Wamepata. Si umeniuliza dakika 60 umezionaje? Hujaniuliza matokeo. Ungeniuliza matokeo yametokaje nikikwambia wamepata alama 3. Lakini umeniuliza dakika 90 umefanyaje? Umezionaje? Nimekuambia za hovyo.
90 pamoja na matokeo,
Basi nimekuambia kwenye dakika 90 Simba amecheza vibaya kuliko mechi zote. Nenda kaangalia performance ya Simba kwenye mechi ambayo amecheza Algeria. Alafu yote na leo.
hali ilikuwa sio nzuri.
Hali ilikuwa nzuri jana.
Na baadhi, na mimi naweza nikasema 70% mpaka 80% jana mashabiki wa Simba waliamua kuwa makocha. Jana mashabiki wa Simba jukwani waliamua kuwa nini? Mashujaa, nani, wachambuzi. Mashabiki walikuwa wanasema wachezaji hawaki, njoni mbele, pigeni mashuti, mpira gani huo mnaocheza? Hawa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wanachokifanya kawaida. Lakini kwangu mimi hazikuwa dakika bora. Lakini kwangu mimi Simba ameshinda, amepata alama 3. Kwake ni njia nzuri na naamini bado pia ana kazi kubwa ya kufanya. Kama asipokaza misuli, sioni Simba ikienda katika hatua ya robo finali.
Vipi kiwango cha Kibu Dennis, mfungaji wa magoli yote mawili, unakionaje?
Kibu Dennis kacheza vizuri, Charles Ahoua, Awesu Awesu pia amecheza vizuri sana. Lakini Che Malone Fondoh amecheza hovyo, amecheza kitoto. Lakini lazima wana Simba wampongeze Kibu Dennis. Ni mchezaji ambaye wana Simba wengi hawamkubali. Ni mchezaji ambaye wana Simba wengi wanamtumia shutuma na kashfa mbaya. Ni mchezaji ambaye anaweza akakaa mwaka mzima asifunge goli, lakini akaja kufunga goli kwenye mechi muhimu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Kibu Dennis na ninamuona kwamba Kibu Dennis anaelekea kuwa shujaa ndani ya Simba Sport Club baada ya Charles Ahoua msimu huu.
Ukitazama msimamo wao wa Simba wanashika nafasi ya pili, lakini wa kwanza, wa pili, wa tatu wote wapo na alama 6. Hili kundi wanasema ni kundi gumu sana. Ukiteleza tu kidogo basi baba Jeni bye bye. Simba atatoboa kweli?
Simba na wakati mgumu sana kutoboa. Hatuzungumzi kishabiki, lakini ukienda kupiga tafsiri sahihi ya ile kundi, Simba na nyakati ngumu. Moja nyakati ngumu ya Simba, ana michezo miwili ugenini. Anakwenda kucheza na Bravo, timu ambayo imeamua kujipambanua sasa hivi. Timu ambayo imeamua kuwa tishio kwenye lile kundi. Timu ambayo inaweza ikapata matokeo nyumbani na ugenini. Timu ambayo imekwenda kumfunga Constantino goli ngapi? Goli 3-2. Lakini Simba pia inakwenda kucheza na timu ambayo jana kumetokea sintofahamu kubwa ndani ya dakika 90. Naamini Simba ataharibika kisaikolojia kwenye logistics ya kutoka hapa mpaka Tunisia. Lakini pia Simba ndani ya dakika 90 atacheza kwa hofu, kwa kuhofia zile vurugu zilizotokea wapi? Ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Simba mchezo wa nyumbani anakuja kucheza na timu ambayo pekee ndio timu iliyomfunga nani? Simba Sports Club. Kwangu mimi Simba ana nafasi ngumu ya kufuzu kuliko timu nyingine yote kwenye lile kundi. Kwangu mimi Simba ndo ana wakati mgumu wa kufuzu kwenye lile kundi kuliko timu nyingine yoyote. Brother, kwenda kushinda ugenini sio mchezo. Na ndio unamwona Simba anakwenda kucheza michezo miwili ugenini. Lakini anakuja kucheza timu mechi moja nyumbani, hatujajua itachezwa wapi. Hatujajua kama itachezwa nani Kongo, hatujajua kama itachezwa Somalia huko. Lakini Simba na nyakati ngumu kufuzu kuelekea hatua ya robo finali. Constantine wale sio wa kubeza. Ni timu ambayo inacheza mpira wa spidi, ni timu ambayo inashambulia muda wote. Kwa hiyo Simba inaweza ikapoteza mchezo dhidi ya nini? Ya Constantine, ambao ndo mchezo ambao utakuja kuwa kama fainali kwa nani? Kwa Simba. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Simba, mimi nitakujibu tu kirahisi, sioni Simba ikienda hatua ya robo finali kwa namna safari zake zilivyo.
Baada ya mchezo kumalizika, Simba kupata alama 3 dakika za jioni, kuna mashabiki wa Yanga Afrika wakisema hapa inabidi Yanga Afrika tujifunze vitu kwa Simba kwenye kucheza hizi mechi za kimataifa. Wewe ulivyotazama mchezo wa jana na kupatikana kwa matokeo dakika za jioni, lakini pia the way ambavyo Simba na approach hizi mechi, vipi hii kauli pengine ina ukweli ndani yake? Wewe kama shabiki, tukiachana ushabiki, tuzungumze kifootball.
Mimi nafikiri kwenye mpira kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake, lakini pia lazima tuheshimu mawazo yao na mtazamo wao. Lakini Simba na mipango yake na Yanga na mipango yake. Lakini lazima tuwaambie Yanga, hii mechi inahitaji mikakati sana hii michezo. Kama tutaweka mikakati nje ya uwanja, tusitarajie sisi kwenda kupata mikakati ndani ya uwanja. Timu tunaocheza nazo ni timu bora. Leo hii tunamuona Mazembe ni timu ambayo haina muunganiko mzuri ndani ya kikosi chao. Ni timu ambayo haina matokeo mazuri kwenye kundi lao, lakini inaweza ikaja ikatu surprise ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kuna nyakati mwingine timu inatumia historia yao kufanyaje? Kushinda. Mfano ukiangalia Simba hivi sasa, Simba inashinda kwa sababu inatumia nini? Historia yao. Hakuna mtu yoyote wa Simba atakayekuja Simba inashinda kwa sababu sisi tuko bora. Umeelewa vizuri? Simba anashinda kwa sababu A wanacheza nyumbani, A Wana historia bora kwenye klabu yao. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tuna mipango yetu, sisi kama wana Yanga tuna mikakati yetu. Mimi naamini viongozi wakiweka mikakati na sisi tutafanyaje? Tutakwenda hatua robo finali. Sisi msimu uliopita tumecheza robo finali ya CAF Champions League.
Kwa mara ya kwanza.
Je, Simba walitupa mikakati hii? Tuwe wawazi. Kwa hiyo hao watu waliozungumza tuheshimu mawazo yao, tuheshimu nini? Maoni yao.
Wewe ya kwako ni yapi?
Mimi tuweke tu mikakati. Tuweke mikakati ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ni kweli ajifunze au sio kweli asijifunze?
Nikisema ajifunze itakuwa nakosea sana. Kutokana sisi tumeshacheza fainali ya kombe la shirikisho ambaye mpaka sasa Simba naye hajafika. Nani anahitajika kujifunza kwa mwenzake?
Aliyecheza mara nyingi zaidi.
Unaweza ukacheza mara nyingi lakini usifike kwenye hatua ambazo watu wanazitamani. Sisi tumecheza mara moja lakini tumecheza nini? Fainali. Na tumeshinda fainali. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuna chochote cha kujifunza kutoka kwa nani? Kwa Simba, isipokuwa sisi tuna mikakati yetu na Simba ina mikakati yao.
Tuweke nukta na hili. Ulikionaje au ulionaje kiwango cha mwamuzi wa jana? Watu wengi wanasema ni kama alikuwa familia upande wa Simba hivi.
No doubt. Mwamuzi wa jana alikuwa upande wa Simba. No doubt. Na mimi nadhibitisha na una ushahidi ninao. Mimi sitozungumza kwa sababu mwamuzi ameongeza dakika 7 alafu kachezesha mpaka dakika 10, hapana. Lakini mimi nakuwa nazungumza baadhi ya matukio ndani ya uwanja. Wale jamaa kuna nyakati walistahili kupata penalty. Lakini katika ule mchezo Che Malone Fondoh alistahili kupata red card. Lakini mwamuzi kutokana ni familia ya Simba akaona liwalo na liwe. Mwamuzi akaamua kuwanufaisha Simba kuliko wageni. Lakini ndivyo walivyo mcheza kwao, Waswahili wanasemaje? Hutunzwa. Simba ametunzwa kwa sababu amecheza wapi? Nyumbani. Simba ameshinda kwa sababu mwamuzi alikuwa upande wao. Sawa? Ndio.
Neno lako la mwisho kwa kikosi chako cha Yanga Afrika.
Ni kupambana. Ni kupambana tupate ari ya kushinda. Ni kupambana kupata matokeo ya pointi 3. Ni kupambana kuhakikisha tunarudisha makali tuliokuwa nayo msimu uliopita. Unajua kuna watu wanaamini kwamba maneno unaweza ukasema jambo alafu likawa. Kuna mtu anaweza kukwambia sisi tunakwenda Kongo tunachukua pointi 3, sisi tunakuja Tanzania tunachukua pointi 3. Wapo watu walioamini jambo hilo. Lakini wapo watu walioamini kwamba mchezo wa Yanga na dhidi ya TP Mazembe kule Kongo utakuwa ni mgumu. Sawa? Lakini hawa wote tuheshimu mawazo yao. Ila mimi mawazo yangu naomba sana wachezaji wakacheze jasho na damu. Wachezaji waende wakapambane. Kila kitu kwenye dunia kinafanyaje? Kinawezekana. Lakini hakiwezekani kama wewe mchezaji hujataka kifanyaje? Kiwezekane. Sisi tuna wachezaji bora. Sisi tuna timu nzuri, lakini timu yetu imepungua makali. Timu yetu imeondokana na ari ya kushinda. Kwa hiyo kuna namna wachezaji wanatakiwa wajitathmini. Kuna namna technical staff inatakiwa ifanyaje? Ijitathmini. Hiyo ni namna gani na sisi tutapambana, tutarudisha nini? Makali yetu. Chochote kwenye dunia kinafanyaje? Kinawezekana. Mimi nikiwa namaliza kwenye kipindi chako, niwaambie mashabiki wa Yanga na Simba. Yanga na Simba tutafanyaje? Tutaziacha. Lazima tumkumbuke nani? Mungu. Yanga na Simba tutafanyaje? Lazima tufanyaje? Tumkumbuke Mungu. Wa msikitini waende msikitini, wa kanisani waende kanisani. Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua kila kitu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.